Dunia imeshakwisha, watu wanaomba haki, watu wanapotoshwa, binadamu wanaangamia. Mtakuja kujutia juu ya kile mnachokipambania. Ushoga haufai, hakuna dini inayokubaliana nalo hili. Maasi yanaendelea, watu wanaingilia milango ya kutokea. Tunafanya nini kwenye hii dunia? Utajibu nini utakapokutana na Allah muumba mbingu na ardhi pia? Pongezi kwa serikali zote ambazo zinakemea haya kutokea. Tusiige mataifa yaliyopotea njia. Utamaduni wetu na dini yetu haziungi mkono hizi tabia. Tabia za wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana pia. Mnadhani Mungu alikosea kuwaumba maumbile tofauti? Bila ya sheria alizoweka Muumba kuoana kwa jinsia tofauti, mnadhani nyewe mngezaliwa? Mbona mnajiamulia tu? Maisha ni mafupi, fanyeni haraka kutubia. Quran tukufu sura 29 Surat Al-Ankabut aya ya 45, tafsiri inasema kuwa soma uliofunuliwa katika kitabu na ushike swala. Hakika swala inazuia mambo machafu na maovu, na kwa yakini kumdhukuru Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa kabisa, na Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyatenda, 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 mnayoyatenda.
Mwenyezi Mungu anayajua anayajua anayajua.